Kwa hiki ambacho umeweza kuona ni moja kati ya vipande ambavyo viko vinaendelea hapa El City.
Tunashukuru
Kutuma watenda mema, watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa kuweza karabati kanisa kama jengo la Bwana. Watu kama hao wataipata thawabu mbinguni kwa Bwana. Ae.
Tunashukuru.
Tunashukuru Mungu kutuma watenda mema, watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa kuweza karabati kanisa kama jengo la Bwana. Watu kama hao wataipata thawabu mbinguni kwa Bwana. Ae.
Kwa ndani naiona pia kwa mgongo madhabahu yanameremeta. Ni mahali patakatifu, mahali pote kuna mchakato. Fanya wimbo watu wajinyonge. Mungu Baba amekushabariki, hakuna atakaye kuona watumishi wote wanameremeta wakitabasamu kwa furaha. Na leo ni siku njema, njoni sote tufurahi, njoni sote tusherekee, njoni sote tuimbe, mapenzi ya Mungu yatimilika.
Tunashukuru Mungu kutuma watenda mema, watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa kuweza karabati kanisa kama jengo la Bwana. Watu kama hao wataipata thawabu mbinguni kwa Bwana. Ae.
Tunashukuru.
Tunashukuru Mungu kutuma watenda mema, watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa kuweza karabati kanisa kama jengo la Bwana. Watu kama hao wataipata thawabu mbinguni kwa Bwana. Ae.
Twaamini.
Waamini tukimfanyia Bwana mali atakuwa ndani yetu, tutakuwa kama jengo kuu la tegemeo la Mungu.
Tutakuwa Twaamini.
Waamini tukimfanyia Bwana mali atakuwa ndani yetu, tutakuwa kama jengo kuu la tegemeo la Mungu.
Tutakuwa Upende.
Upende usipopenda,
Mapenzi ya Mungu.
mapenzi ya Mungu yatimilika.
Upende we.
Upende usipopenda,
Akibariki.
akibariki hakuna wezaye kulaani.
Upende.
Upende usipopenda,
Mapenzi ya Mungu.
mapenzi ya Mungu yatimilika.
Upende.
Upende usipopenda,
Akibariki.
akibariki hakuna wezaye kulaani.
Kanisa hilo hilo
Limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Jiwe la pembeni.
Jiwe la pembeni ndiye Bwana Yesu.
Jengo lote.
Jengo lote launganishwa.
Kanisa hilo hilo
Limejengwa juu ya msingi
wa mitume.
wa mitume na manabii.
Jiwe la pembeni.
Jiwe la pembeni ndiye Bwana Yesu.
Ndugu yangu simama, shika bendera, bendera ya furaha mkononi.
Wewe, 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 wewe,
Ndugu yangu simama, shika bendera, bendera ya furaha, Pepea, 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 eh.
wewe, wewe, wewe. Shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo, shangwe hapa, shangwe leo, shangwe leo, shangwe leo,
Shangwe, Nini sasa?
Nakuomba e Baba Mungu, ulibariki jengo hili, hekalu lako takatifu. Wabariki waliojenga, wazidishie nguvu Baba. Wabariki waliojenga, wazidishie nguvu Baba, wasonge mbele kwa kazi yako. Wabariki waliojenga, wazidishie nguvu Baba. Wabariki waliojenga, wazidishie nguvu Baba, wasonge mbele kwa kazi yako. Watu wa rangi zote na wa makabila yote, Baba uwabariki. Wale waliojitoa kujenga hekalu hili, Mungu uwabariki. Watu wa rangi zote na wa makabila yote, Baba uwabariki. Wale waliojitoa kujenga hekalu hili, Mungu uwabariki. Kutoa nguvu kwa kazi ya Mungu. Imani bila matendo ni bure. Kutoa nguvu kwa kazi ya Mungu. Imani bila matendo ni bure. Imani bila matendo ni bure. Jengo hili sisi twaliweka mikononi mwako Baba Mungu, ulibariki na kulitunza, Ibilisi asiliumishe. Jengo hili sisi twaliweka mikononi mwako Baba Mungu, ulibariki na kulitunza, Ibilisi asiliumishe. Ibilisi asiliumishe. Ibilisi asiliumishe.
Mipango ya kujenga hekalu ilianza tangu Mfalme Daudi, lakini sababu haukuwa mpango wa Mungu, hilo halikutimia, liligonga mwamba. Mipango ya kujenga hekalu ilianza tangu Mfalme Daudi, lakini sababu haukuwa mpango wa Mungu, hilo halikutimia, liligonga mwamba. Chochote atendalo mwanadamu anatimiza mpango wa Mungu. Ndiyo maana neno la Mungu lasema, kila atendacho mtu bila Mungu ni bure, ni bure, ni bure,
La Israeli. Bwana mwenyewe asema ni nyumba gani tutamjengea yeye aliye mwenye ya mbingu na dunia? Hakuna. Kwa hiyo tujenge nyumba ya mioyo yetu ambalo ndilo hekalu analoketi Bwana Mungu. Mungu ni Roho, naye anawatafuta wale wanaomwabudu. Mungu ni Roho, naye anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu ni Roho, naye anawatafuta wale wanaomwabudu. Mungu ni Roho, naye anawatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli.
Watumishi wako katika jengo hili. Bariki, bariki wa baba, bariki wa mama katika jengo hili. Bariki wa kaka, bariki wa dada katika jengo hili. Baba Mungu, bariki watumishi wako katika jengo hili. Bariki, bariki wa baba, bariki wa mama katika jengo hili. Bariki, bariki wa kaka, bariki wa dada katika jengo hili. Mungu asipojenga nyumba, waijengao wamefanya kazi bure. Mungu jenga, jenga jengo lako, ni baraka yako. Mungu asipojenga nyumba, waijengao wamefanya kazi bure. Mungu jenga, jenga jengo lako, ni baraka yako. Bariki, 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 bariki jengo hili. Bariki, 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 bariki jengo lako. Bariki, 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 bariki jengo hili. Bariki, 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 bariki jengo lako. Sulemani akatuma watu Hiramu, mfalume wa Tiro, akasema ulivyomtendea baba Daudi, ajijenge nyumba ya kukaa. Sulemani Hiramu, mfalume wa Tiro, akasema ulivyomtendea baba Daudi, ajijenge nyumba ya kukaa.
Mungu asipojenga nyumba,
Waijengao wamefanya kazi bure. Mungu jenga, jenga jengo lako, mibaraka yako.
Mungu asipojenga nyumba,
Waijengao.
Hili jengo lilipojengwa Hakuna mlio ulisikika, hakukusikika mlio wa ugongaji wa mawe. Yalichongwa huko na yakawa mazuri huko, alafu yakaletwa tu yakabandikwa kwanza chini hadi jengo likamalizika. Na akasema huo ni mfano, huo ni mfano wa watumishi ambao wanafaa katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kama uko hapa, uko mtumishi na wakati haufai kwa kazi ya Mungu, basi unafanya kazi bure. Alisema watumishi wengine mahali wanapowekwa ni fujo, ni fujo, ni matatizo, malaumu, matusi, magongano. Na kazi yao ni kupora mali ambayo wanakuta katika makesi. Alisema huu ni mfano wa watumishi wenye kufaa katika kazi ya Mungu. Ni lazima kila mtumishi aliye hapa ajichunguze kama yeye anafaa kwa ile kazi aliyo nayo. Kama haufai, tengeneza, tengeneza. Akasema neno la pili ambalo nililishika, alisema katika lile jengo, lile hekalu, wakati walifanya plan ya kukata vyumba, wakati walikata vyumba, kulikuwa chumba maalumu, chumba ambacho kiliwekwa ni kwa ajili tu ya kuchunga sanduku la hekalu, sanduku la agano ndani ya lile hekalu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema sanduku liliwekwa, na lile sanduku ndilo lilikuwa linachunga Israeli, alikuwa anachungwa na lile sanduku. Ile bili yango Waisraeli, iyango yao ilikuwa sanduku ya agano. Ukichokoza Israeli kwa vita, ni sanduku la agano lilifanya kazi kuleta ushindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na lile sanduku lilichungwa vizuri vizuri kwa ajili ya kulinda Israeli. Leo hapa kwetu Fizi, leo hapa kwetu Kongo, sanduku la agano liko wapi? Kwa nini Kongo ishambuliwe kila siku? Kwa nini Kongo haina amani kila siku? Kwa nini Kongo maadui wana nguvu kuliko Wakongomani? Ni kwa nini? Watu wa serikali wako hapa. Kwa nini Kongo kudharauliwa? Kwa nini Kongo kuporwa na wageni? Ni kwa sababu sanduku la agano haliko. Hakuna sanduku, hakuna mteteaji, na inakuwa shida. Lakini wenzetu walitetewa na nini? Na sanduku. Akasema sanduku ni mfano wa uwepo wa Roho Mtakatifu katika makanisa yetu. Kanisa ambayo Roho Mtakatifu hatawali si kanisa, ni wanafanya kazi bure. Na ile mimi ilinisaidia, sijue wewe ulisaidiwa na maneno mangapi. La Nyakati wa Pili sura 2 na mstari wa 4 hadi mstari wa 5 ni hizo vesi mbili. Vesi ya kwanza hawa waimbaji wameitafsiri vizuri, sijui kama mliwafuata, mimi niliwafuata. Wana shida hawa, wanaimbaga vitu vyenye habayui. Wanaimbaga na hawaishi kile wanakiimba, na ndio maana wakati wanaimba wanaleta hata fujo. Wakati wanaimba wao wanaimba, alafu mkutano unalalamika, unacheka, na wakati wanacheka hawatasikia nini kimeimbwa, ndiyo shida. Lakini wakati mimi nimefuata hizi kwaya nyingi hapa, wametafsiri hizi vesi mbili. Kwa hiyo hatutaendelea mbele, tusiponde muda. Vesi ya kwanza inasema Kiini au shabaha au lengo la kujenga hekalu. Objective, hekalu lijengwe sababu gani? Hekalu lilijengwa kwa sababu ya huduma za Mungu, kazi za Mungu. Hii nyumba si ya kawaida. Hapa Elemyonga kuna watu, lakini nyumba zao haziko kama hizi. Nyumba zao zina vyumba, zina vitu ndani. Nyumba zao zinachunga vyombo vya jamaa, lakini hii imetengenezwa tu kwa ajili ya huduma za Mungu, na ndiyo shabaha ya ile andiko, kujenga nyumba kwa huduma za Mungu. Nyumba zijengwe kwa huduma za Mungu, kazi za Mungu. Ni pale walisema kufukiza uvumba. Kwa vesi ya 5, yeye mjengaji yule Sulemani alisema nitajenga nyumba kubwa. Bwana asifiwe. Nitajenga nyumba kubwa. Na akasema sababu ya kujenga nyumba kubwa. Kwa ule mstari hapa chini ninaona anasema nini? Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Bwana asifiwe. Hizi nyumba zinajengwa kubwa, ziwe kubwa, ni picha ya ukuu wa Mungu. Kitu kikubwa, kujenga kitu kikubwa ni mfano wa kumjengea Mungu, sababu yeye ndiye mkubwa. Hakuna Mungu mwengine aliye mkubwa kuliko Yehova wa Israeli. Hakuna. Ndiyo maana hizi nyumba lazima ziwe kubwa. Hapana kuogopa, mwe mnajenga kubwa. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu, kuna sehemu zimoja kuna nyumba kubwa kubwa. Sijui nimepata habari kwa watu kama ni kweli sijui. Nimesikia pale kambini Nyarugusu. Nimesikia habari, sijauliza watu wa Nyarugusu. Wanasema kuna jengo nzuri kubwa wamelijenga pale kambini katika jimbo ya Nyarugusu. Wanasema ni jengo kubwa tena nzuri. Bwana asifiwe. Basi wabarikiwe kwa ile kazi walifanya. Ile nyumba yao, ile nyumba inaonyesha ukubwa wa Mungu. Mungu ni mkubwa, lazima afanyiwe mambo makubwa. Hapana kufanyia Mungu mambo madogo. Hapa Bubembe tuna matatizo. Wakati tunataka kufanya kazi ya Mungu, watu wanaleta bubitu bwa budogo budogo. Unaona huu mkutano kama huu, utasikia aseme sadaka ilikuwa 28,000. Iko nini? Na tujui tunafanyia nani? Wanafikiri hizi pesa ni huyu mpastori wa paroisse atazikula. Banye menene faranga ba. Nobe ama 50, nobe a 100, nobe a 200, nobe a 500. Unaona? Hawa vijana wetu ambao wamesimama hapa kwa ajili ya kununua ile ng'ombe. Kuna watu wengine kule wanasema biko bana faranga, afaranga hii ndio bana tubaite faranga. Eske wako na faranga wale? Eske wangekuwa na faranga hii eneo ingekuwa hivi? Hawana pesa, lakini wamezitoa, wanajua Mungu atazipenda zile pesa wametoa, na Mungu atazirudisha. Na atazirudisha. Si mnaona wao wametoa, sisi hatukutoa. Na wataendelea kuwa na pesa kuliko sisi. Ni wao wataendelea kuwa na pesa kuliko sisi. Na wao ndio walitoa. Iko shida ile. Ni lazima Mungu afanyiwe mambo makubwa. Lile hekalu ambalo ule Sulemani alijenga, Lilikuwa kubwa pia. Nyawera itashinda Nyawera. Kumbe tujikaze, muombe wale watoto yenu, tuendelee kuwaombea wasafishe hizi kanisa zingine. Ye Bangwe iko na shida, Bangwe iko na watu wengi, lakini hawajali. Anapiga simu hakuna hata mtu anadecroche. Kanisa inakuwa miaka hii tangu msingi ujengwe, tangu msingi wa Bangwe ujengwe, inakuwa miaka hii na hakuna tafari, hakuna tafari, na viko na watu na wengine viko Kinshasa. Unaona hii shida ni kuwaombea Mungu uamsho uje uingie katika wale watoto na wasaidie wazee, sababu ninyi mlishachoka, mtaweza mpaka maombi, maombi, maombi. Kumbe tufanye hivyo na Mungu atatusaidia. Amen.
Naam, hayo ndo mambo jinsi yako yanakwenda sasa hivi. Sasa kinachofuata ni katika ile hatua ya kusikiliza hotuba mbalimbali, na shirika Mungu Anajibu liliweza kuhusika kwa asilimia kubwa kuweza kupokea ile misaada na kuja kutengeneza kukarabati ili kanisa. Kiufupi tu ni kwamba ili kanisa limekarabatiwa na watoto wazalendo wa Elemyonga wa El City ambao wako nje ya nchi.
Abechangiwe na nina wane mtune na ake wane mzee wa kwanza omusome na utuba betu meso metu mechitwa malwala manga meso mechitwa manga na tuli na ambaka ba ikanju amanga ba ambaka ba ikanju a iba lubunga ba ambaka ba ikanju a iba ngine na uno mzee wane wa kwanza iyo musome na utuba abechangiwe muntekenene byangine manga.
Abechangibwe SSC 26e semaine C, Baraza Boke, Jimbo Lweba, Parokia Ichwa, Kanisa Elemyonga, Kibweta cha Posta 2110 Bukavu. Hotuba ya kanisa Elemyonga kwenye sherehe ya mzinduo wa jengo la 26e semaine C Elemyonga tariki 16, 17 mwezi wa 7 2022. Waheshimiwa wakuu wa mabaraza, waheshimiwa wakuu wa majimbo, waheshimiwa marevera mapastori, waheshimiwa walimu wa masantre wote, waheshimiwa wakuu viongozi wa serikali, waheshimiwa marafiki wapendwa wote, wa ndugu wetu katika imani mbalimbali. Mwezi wa 7 2022, tunayo furaha kubwa kwa kusherekea sikukuu kama na hii. Watumishi wengi walioanzisha kazi ya ujenzi wa kanisa hili la Centre Elemyonga pamoja na Wakristo wengine wengi walitamani sana kufika kwa siku ya leo ili washerekee utimilifu wa kazi yao ya miaka mingi. Kwa hiyo sisi ambaye tumepata hiyo neema ni lazima tutangulize na kumshukuru Mungu wetu. Amen. Historia ya kanisa hili la Centre Elemyonga limeanza mbali sana, ni tangia Injili ilipohubiriwa hapa Ubembe na wazee wetu wakampokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yao. Baadhi yao tunaweza kukumbuka majina kama vile Mzee Yohana Mamberwa, Andrea Lulacha, Samuel Achindwa, Amis Lulacha. Kulifika muda ambao wamoja wakaaji wa Akomba Akuku walihamia sehemu za Tanganyika kwa kijiji cha Mchamba, na hapo walianzisha kanisa kwa mwaka wa 1948, mwalimu akiwa Samuel Achinjwa. Nchi yetu ilipovurugana kwa vita ya Mulele, watu walihamia Ichwa Lulinda, na ni hapo watu walitoka mnamo mwaka wa 1969 wakajenga kanisa kwa miti, baadaye wakajenga kwa tofali na nyasi juu hapo pa Elemyonga. Kujenga kanisa kama na hili haikukuwa kazi rahisi. Mnamo mwaka wa 1984, nchi chini ya uongozi wa Mwalimu Samuel Achinjwa, Wakristo wote waliungana kama mtu mmoja kwa kukata mbao za ujenzi na kuwezeka na kumaliza. Wa 1996 mwezi wa 10, watu wote walikimbia na jengo lilibaki bila kuboreshwa. Kufika mwaka wa 2017, 2017, mama mmoja aitwaye Odeta, alifika na kusema Mungu wa juu amemwambia aboreshe kanisa la Elemyonga, na Wakristo walifanya harambee, lakini haikufika popote. Kumbe Mungu alitaka kutumikisha njia ingine. Na mwezi huo huo ndugu Ferasi Lolacha akaambia Pastor Echaigolera Francois aende Bukavu kuchukua pesa za kukarabati kanisa, na hapo kazi ilianza, chini ya uongozi wa mwalimu wa mashindano Simeo iko hapa. Na leo hii kazi imeboreshwa chini ya uongozi wa mwalimu Etondela Sango. Bwana asifiwe. Ni vema kuonyesha ndugu Ferasi na mke wake wamechangia karibuni 80% ya gharama ya jengo hili. Tuna jengo tano, tuna kanisa kama hili, tuna ofisi na milango mbili pale, tuna chumba cha maombi huko hapo juu kwenye milima ya El City, tuko na aletale hii na tuko na choo hapo nyuma ya jengo la kanisa. Kwa kweli aliyeanzisha wazo la kujenga chumba cha maombi cha mita 4 mviringo ni Pierre Alwesha Batubae, lakini hakujishirikisha sana. Baadaye mzee Botanga Edouard Gideon alijishughulisha sana na kazi na akatoa mali yake karibuni 95%. Kwa kumaliza hotuba hii, acha tuwaonyeshe jinsi uongozi wa Centre Elemyonga ilivyoongozwa tangu miaka ya 1969.
Hadi leo 2022. 1969 hadi 1996 aliyeongoza kanisa ni Mwalimu Samuel Achinjwa. Alitumika na wazee wafuatao: Andrea Rulacha, Yohana Mamberwa, Enoch Iaa, Ored Batende, Mweremboka Bilali, Esao Yoshua. Etenge Ependo alitumika na wazee wawili. Mzee wa kwanza Etondela Sango, mzee wa pili Alonda Etongaroja, ni mimi hapa. 7, 2020 hadi leo kwenye sherehe ya leo, anayeongoza kanisa ni Etondela Sango, mwalimu wa kanisa. Anatumika na wazee wawili. Mzee wa kwanza ni Alonda Etongalonja, ni mimi hapa, na mzee wa pili ni Ebuela Mshita. Kwa kuboresha kazi zote tumegharamia vifuatavyo. Kwa kuboresha kazi zote hizi tumegharamia vifuatavyo. Kwa kukarabati kanisa ni pesa za Umarekani 13,559 franga za Umarekani. B. Kwa kujenga nyumba ya ofisi pesa tumegharamia 7,000 pesa za Umarekani. Toa. Kwa ujenzi wa chumba cha maombi hapo juu ni 2,901.5 franka za Umarekani. Kate. Kwa ujenzi wa choo cha kanisa hapo nyuma ya jengo ni dola 200, 2,200, 200, hapana, 294 pesa za Umarekani mkato 5 afadhali. 5, altare kama na hii bado kumalizika, tumekwisha gharamia 509 dola za Umarekani. Vyombo vya uimbaji pamoja na umeme ndani ya kanisa vimegharamia 2,650 pesa za Umarekani. Kazi zote. Moja, ukukarabati wa kanisa waliotoa pesa zao kutoka nchi mbalimbali. Moja, Ferasi Rulachi, Maina wa Ferasi, Petro Taka, Botanga Ilembo Gideon, Tabise Mwasango, Wionda Marco, Ngoi Rajabu, Ongwa Machozina, Alesha Pierre, Kami Gaston, Alisa Dena, Wisengo wa Dena. D. Ujenzi wa nyumba ya ofisi kama na hili ni mtu mmoja tu, hakuchangia na mtu mwingine, ni Pasteur Petro Taka wa Itumbula. 3. Kwa ujenzi wa chumba cha maombi ni watu watatu: Botanga Edouard Gideon, Alesha Pierre, Ferasi Lulat. 4. Kwa ujenzi wa choo cha kanisa A ni Joseph Ebwelela pamoja na ofisi ya kanisa. 5. Ujenzi wa altari ni watu mbili, kanisa pamoja na ndugu Ferasi Lulacha. 6. Kwa ununuzi wa vyombo vya uimbaji pamoja na umeme kanisani waliochangia Ferasi Lulacha, Maina wa Ferasi, Ngoi Rajab, Oonda Achindwa, kanisa Australia. Chakula cha mzinduo huo, waliochangia chakula cha mzinduo huo, waliotoa pesa zao ni watu 16. Wa kwanza Ferasi Lolacha, Petro Taka, Masoka, Bwisengo Dena, Kami Gaston, Tuneti Kami, Tabise Wasango, Alaki Botanga, Maina wa Feras, Ekomange Agwe, Botanga Ilembo Jedeo, Ngoi Rajab, Loocha Boshi, Mke Mbobochi, Ongwa Machozina, Joseph Ebulila. Waliohusika na mambo ya kupokea pesa kutoka nchi mbalimbali na kuboresha kazi kama hii, wa kwanza ni Reverend Seretanda Echebulila François, yuko pale. Wa pili ni mwenyeji Ezra Asaka, yuko pale, na watatu ni Alonda Itungano, mimi hapa. Gharama ya mzinduo wote kwa chakula ambacho tumetumia kuanzia jana mpaka leo, tumegharamia 2595 pesa za Umarekani kwa chakula. Jumla ya majumla ya mzinduo huo, jumla ya mzinduo huu kwa pesa ni dolari 29,508, 29,508 pesa za Umarekani. Waheshimiwa wakuu wa baraza, waheshimiwa wakuu wa majimbo, waheshimiwa marevera pasteur, waheshimiwa wakuu viongozi wa serikali, waheshimiwa marafiki wapendwa wote, wandugu wote katika imani mbati, hatutakosa kumshukuru kwa ujio wenu mwema na kushirikiana nasi pamoja katika kazi za Bwana. Kumaliza, tuombe Mungu atupe amani katika sherehe hii. Imefanyika pa Elemyonga tarehe 10 mwezi wa 7 2022, kanisa Elemyonga, Etundila Sango, mwalimu wa kanisa. Methodist,
Simama, enenda, leta mwingine kwa Yesu.
Methodist, Methodist.
Amecha kilunga ya bosiro batabaite. Balokecha. Tamaliza yose. Ah, sawa ndio osele yake. Basi tupikele maasa ino tuba amo abili asatu. Basi karibu Ezra ana neno la kuzungumza.
Hotuba ya mzinduo wa kanisa la Kimethodisti huru nchini Kongo pa Elvion. Nayo furaha ya kupewa neno kwa siku ya leo kwenye mkutano wa mzinduo wa kanisa ya Centre Elemyonga. Kwa jina naitwa Ezra Mwamba Asakia, coordinateur wa shirika la Mungu Anajibu nchini Kongo. Kwetu ni Katungulu, ila nyumbani kwangu ni Uvira. Tunashukuru sana wa diaspora wote wenye kuwa Marekani, Australia, Nairobi waliochangia kwenye kazi hii kupitia mikono la shirika Mungu Anajibu ikiongozwa na mwenyeji Ferasi Tulacha na mke wake Maina Ferasi wanapatikana Umarekani. Na Ezra Mwamba Asakia, Coordinateur akisaidiwa na Reverend Pasteur Seretanda wa Jimbo Asombo Echa François kama comptable na ndugu Alonda animateur principal akisaidiwa na walimu wa makanisa zetu za Kimethodiste wa mahali. Jukumu lake ni la kusaidia watoto mayatima, wajane na misaada kanisani na kuleta wengine kwa Yesu. Kama mulivyosikia ushuhuda wa mjane wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe hapo jana siku ya posho, na wengine wengi tu kumjua Yesu kupitia shirika Mungu Anajibu. Pasteur, mwalimu wa kanisa na kamati zao zote, pia na wafundi wa Kristo wote wa Centre Elemyonga kwa kushirikiana mkono kwa mkono kwa kumaliza kazi hata kama tunabaki na kazi ya altar bado kuisha. Bila kusahau kwaya ya mahali kwa kazi kubwa ya kusomba vifaa vya kazi. Mara kwa mara nilipokuwa nafika walikuwa tayari muda wote. Tuzidi kuombea wa diaspora wote waliochangia kwenye kazi hiyo. Mungu azidi kuwapa nguvu na afya njema pamoja na familia zao zote, wazidi kuinua kazi ya Mungu. Bila kusahau wale wengine wa diaspora wa Elemyonga, Mungu azidi kuwapa roho mkunjufu, siku nyingine wakumbuke kuchangia kutumika kazi ya Mungu. Kazi hii ya kukarabati kanisa imegharimu pesa 13,559 pesa za Kimarekani. Imefanyika pa Elemyonga tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Waliochangia kupitia shirika Mungu Anajibu, Ezra Mwamba Asacha coordinateur.
Makofi kwake.
Na Mungu awabariki.
Beto bali
Hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. Sasa kinachofuata ni kwenda kwenye uzinduzi, kwenda kukata kamba kwa ajili ya kuweza kuruhusu sasa kanisa lianze rasmi, na mambo jinsi yalivyokuwa ndio hivyo.
Na ukuu wa Mungu udhihirike, na kila lolote lililo kinyume cha mapenzi yako tunakifungia njia.
Naam, kanisa hili limeweza kusimamiwa kwa jinsi ulivyosikia kwamba kwa asilimia kama 80 hivi na ndugu Feras pamoja na mke wake Maina wa Feras walijitolea kwa asilimia kubwa sana kuweza kusimamisha kanisa hili, na ndugu wengine pia ambao nao waliweza kushiriki kuweza kusaidia kwa kusimamisha kanisa hili. Ni jambo moja la maana sana. Asante sana, endelea kuangalia, usikose kushare, kusubscribe na kulike na comment pia. Ni jambo la maana sana. Rajab Kiza Kabonga nikiwa El City.